Yo yo, net All Star bwana, pia kwenye the switch mtu mbaya so mbaya bwana, na kusiendelea kusubscribe YouTube channel yetu Bongo Trend TV online kwa kila siku bwana. Unajua leo nipo na nani kama kawaida yangu sikuachi salama fuki nuna mimi sijalo na nini bwana. Leo unajua kuna vitu ambavyo watu wanamisi sana, wakanikapata comment sana, vipi mbona upiti naye sasa? Leo nimeamua kupita naye, tulie hivyo hivyo. Mambo vipi?
Poa.
Kwema mkuu, mambo yanaenda kabisa.
Shwari. Safi kabisa. Mungu anasaidia.
Dunia unaionaje? Dunia ya Instagram.
Dunia ipo tu, ipo kila siku. Instagram ndo Instagram, kila siku vibweka vishi.
Watu wanasema wewe Juma Lokole bila Instagram, Instagram hapanogi kabisa.
Inawezekana, si unajua kila mtu na muono wake bwana. Inawezekana pia.
Kweli?
Kweli?
Bwana, kwa nini watu wanasema Juma Lokole hajulikani anafanya kazi gani? Juma Lokole yeye mbeba mapochi ya Asma. Mimi najiuliza kwa nini hilo swala?
Hata kama mbeba pochi wa Esma, ile pia ni kazi.
We.
Yes, ile ni kazi pia, mradi tu unalipwa vizuri.
Kwa Asma nakulipa.
Kama si wanasema wao, Esma pia ananilipa kazi ile ajira.
Watu wanasema kabisa una
Sasa mimi mbeba pochi wa Esma, basi mimi nimewazidi maisha pia wale ambao wanafanya kazi benki.
kabisa. Watu wanasema sasa hivi una pa kulala, wewe penzi limerudi Asma na bwana wake, sasa hivi unalala kwenye makochi.
Sawa, lakini mradi ananipa mshahara wangu mzuri. Sawa, hata nini makochi nalala chini, wako makochi yenyewe nitachafua chini kabisa.
Mambo ni moto kabisa.
Mambo ni bamba kabisa.
Biashara mchele inaendaje?
Mungu anasaidia.
Mambo yanaenda. Bwana, sasa hivi nasikia umenunua gari mpya kweli?
Ile kawaida. Sio mpya, ishakuwa yani ishazoeleka sasa. Mpya mwakani.
Umenunua shilingi ngapi ile showroom?
Tuombe.
Ndwe. Mbeba mapochi.
Mbeba mapochi nimenunuliwa bosi wangu Esma.
Kwa mahaba yote ya kubeba mapochi kabisa.
Kazi nzuri. Kubeba mapochi.
Sasa kwa nini Diamond akigombana na mtu nashangaa na wewe huyo pana kashangaje mimi nika question mark kwa nini nakuwa hivi?
Sasa kumbe
Afu ukasahau kupita nayo.
mimi naumia na Diamond kwa sababu ni mtu ambaye amenijaa kifuani.
Kabisa.
Sina ushabiki maandazi.
Kabisa.
Sina ushabiki wa kusema eti sasa hivi na chamba mtu Instagram kwa sababu ya Diamond, alafu kesho nakaa nyumbani kwangu, kesho naanza kumsikiliza mtu mwingine mpuzi mpuzi.
Mpuzi gani huyo?
Sina, nasema yoyote yule, sinaga hizo. Mimi nikishabikia mtu basi na mapenzi. Nikisema naenda kuvote basi nitasupalia na nitavote. Nikisema naingia YouTube kuangalia, naangalia YouTube kweli. Huo ndio ushabiki.
Kabisa.
Sio ushabiki tu.
Sasa mpaka kwenye mapenzi, penzi lake unachamba wewe.
Toka kwani mimi peke yangu ndo nachamba? Kwani mimi peke yangu nachamba na wale wengine wanaochamba?
Lakini usikie wewe ndio kiongozi.
Hapana, watu wengi yeyote, unajua wale wote Diamond ana, kwa tuseme wale followers wake milioni ngapi sijui waliokuwa nao, ni mimi peke yangu ndo naonekana bana.
Kile ndo unaonekana eti. Mimi nashangaa, unajua kuna vitu ambavyo watu wanaongea hawavijui. Unasema hawajui kwa unafanya biashara ya mchele ambayo inakuingizia kipato kingi sana. Na hawajui kwa nini wewe huyu Juma anamchukia Hamisa Mobetto. Sababu afu vitu tofauti. Hamisa Mobetto yupo kwenye kitu kingine, Juma ni mfanya biashara wa mchele. Mbona vitu tofauti, kwa nini unamchukia sana Hamisa?
Mimi simchukii mtu yote. Kuna mtu namchukia pale? Simchukii mtu yote. Wale wanaona nawachukia kwa sababu mimi nasema ukweli. Ukweli wangu ndio unanikosti. Mimi nasema ukweli. Kwa hiyo simchukii. Kwa hiyo wale mashabiki wake ndio wanaona mimi namchukia, lakini mimi simchukii.
We.
Hata aje hapo saa hizi namsalimia.
Kabisa.
Kama tunasalimiana tutasalimiana. Tukisema tupishane tutapishana, lakini mimi sina mnamchukia. Sio Hamisa peke yake. Mbona wangapi na wachanaga naambiaga ukweli.
Wewe msema kweli.
Nikimwambia mtu ukweli, wao mashabiki wake wanakuja wanachekelea. Labda leo nitamsema Zari, watashabikia kwa sababu nimemsema Zari. Lakini siku nitamsema Hamisa watachukia. Hao wamesahau kama jana nilimsema Zari wakaja wakashabikia.
Na huyu mpya naye akiachwa unaye.
Mimi nitalima pale panapotakiwa kulima.
Kwa unaye.
Kwa nini nishabikie? Hapana, huo ushabiki wa kizamani. Hayo mambo tushafanyaga zamani afu ishapitaga. Unajua hata unapofanya kitu, usifanye kitu kwa kukuzoea, wanakuchoka.
Kabisa mashabiki wanakuchoka.
Kwa hiyo hata Tanasha akisema leo anaondoka, ataondoka. Atakapokosea nitaongea, atakapopatia nitamsifia.
We.
Kwa nini nimeachana na Zari? Wewe unaona mimi nimemsema Zari?
Sijaona.
Nishamwongelea Zari toka ameachana na Diamond sasa.
Sijaona. Kwa nini sasa Hamisa tu?
Sababu sijaona baya lake alilofanya.
Kwa nini Hamisa tu?
Hapana, sikakosea. Wewe utakuwa umetumwa na Hamisa.
Nani mimi? Mimi sijatumwa.
Umetumwa, umetumwa.
Hamna. Watu tunaona kidogo Hamisa kaposti kitu na yeye kapita naye.
Hapana, hapana, mimi nasema kazi yangu ndio umbea, ndio maana ya umbea.
We, naona nani huyo Ambaruti kabla akasemaje anataka kukuoa wewe kutolee mahali.
Sawa, sio mbaya.
Upo tayari?
Sawa.
Kwa Kwa akuoe uwe mmewe.
Awe na hela nyingi lakini.
Kama ngapi?
Yoyote lakini hela nyingi sana.
Kama ngapi hapo?
Kwa sababu ukishazungumzia Lokole, Lokole is brand.
We.
Yes, sio kipole pole.
We. Kabisa.
Lokole anaangaliwa na wengi.
Kabisa.
Kwa hiyo anaposema labda kajidhatiti, sawa, mtoto wa kike, kwani ana ubaya? Hana ubaya.
Ah, sawa.
Sawa, maisha yanaenda.
Kwa hiyo Amber Rutty nimefikishia ujumbe bana.
Mwambie Juma akubali.
Kabisa. Na mimi ndo mshenga.
Tena wala bure.
Mimi mshenga.
Kabisa.
We, kabisa. Picha limeenda limeisha hilo.
Kabisa.
Mbona unaambia nini watu wa Instagram? Sababu una sasa hivi followers wako pia wanapungua sababu unapost sana matangazo kuliko hata ulombea watu waliokuzoea.
Mimi followers wangu hawapungui, hujanifuatilia vizuri.
Kweli?
Hawapungui, wanasogea.
Mimi nakufuatilia.
Wanasogea. Matangazo ni moja ya njia ya uwezi kila siku unapost umbea. Na ndio maana ukae kwa Instagram kuna section ya kutafuta pesa. So mtandao unatumia tu mtandao vibaya kila siku. Lazima mtandao nao utumie ukuingizie pesa. Lazima upanue akili.
Kabisa.
So wafurahishe tu watu na wao watumikishe. Ndio hivyo inavyotakiwa.
Wewe unaambiaje mtu anakutukana kila siku Instagram?
Aendelee kunitukana. Kwa sababu yeye matusi yake nyie msingekuja kunioji bila yeye kunitukana mimi.
Bwana sio kuona hata siku moja ukipost baby. Wewe kazi yako kwa comment wenzio wake ni wao, wewe sio wale, maana huyu ndio imani ndio shemeji yenu. Tunataka tumjue shemeji yetu vipi yupo?
Utamjua mwezi wa 4 inshallah mwakani, mwaka ukipinduka utamjua. Kwa sababu sio kwamba ninaoa.
Yaani mwezi wa 4 unafanyaje? We.
Mwezi wa 4 naoa. Na taratibu watu wangu wa karibu wengi wanajua na vikao vishaanza.
Kabisa. Basi tudokeze nani?
Yes, kwa hiyo umjui kwa sababu sio maarufu. Ni mtu anayetokea Zanzibar.
We.
Yes, kwa hiyo
We mtu wa wapi?
mimi mtu wa Kigoma.
We.
Mimi mbembe kabisa.
Kabisa. Kwa umeamua kuoa kabisa Zanzibar.
Zanzibar rangi safi, sio rangi chafu.
We.
Tunatafuta rangi chafu. Wewe mimi na rangi chafu nanga chukue mwanamke rangi chafu sura imkomaa kubwa mno.
Tatizo lo. Tatizo lo. Tatizo lo.
Unatafuta rangi safi kabisa.
Kama ya Amber Rutty.
Yule kajichubua.
Sio rangi safi.
Amber Rutty sio rangi yake. Not sio rangi yake. Rangi ya kuzaliwa kabisa, rangi ya mtume.
Kwa yule mweusi.
Sijamjua mwanzoni lakini unaona hata videoni mwake mimi naishi na watu wanajichubua na nini. Kwa hiyo unajua huyu anajichubua, huyu rangi yake ya kuzaliwa.
Kwa yule katumia kopo au kitaulo. Vipi vipi na moja yako? Naona sasa hivi urafiki umenoga.
Mwijaku mshikaji wangu, tunafanya wote kazi. Yes, mshikaji wangu. Kwa hiyo ni kawaida ukishakuwa mshikaji basi kazi zingine zinaendelea, tupo wote.
Tunataka maneno mawili kwa moja yako. Maneno mawili tu.
Mwijaku aache uzuzu, aache kutumiwa, aache utoto. Ashakuwa mtu mzima, afocus kwenye kazi. Leo hajaja kazini, namsimamisha kazi.
Bosi wake.
Yes, mimi ndo bosi wake Mwijaku.
Du. Umesikia hiyo balaa we?
Mimi ndo bosi wake Mwijaku.
Kwa moja yako ndo umemweka.
Mwijaku bila mimi mshahara hapati.
We usiniambie kabisa.
Ala.
Du.
Tena leo namsimamisha. Yaani leo, yani sikukuu kisha na kazi yana.
Du. Kwa mwatafuta tu wote mwanadamu mwanangu moja yako njoo.
Ya, unajua katika maisha nikwambie kitu. Sisi tuko hivi. Watu wasiangalie maisha ya Instagram. Instagram tupo pale kuwaburudisha tu watu. Watu wana matatizo yao, wengine wana problem makazini, majumbani, manini. Kwa wakishafurahi na maisha mengine yanaenda. Umeelewa? Nje ya Instagram, mfano ukinijua mimi au ukimjua Mwijaku nje ya Instagram, hutoamini.
Kwa nini moja yako sasa eleweki? Alafu anawaponda sana Wasafi.
Ndio kazi yake.
Hiyo.
Yule ndo kazi yake aliyochagua yeye. Ndio inayompatia.
Anatumiwa.
No, hatumiwi. Ndio mimi natumiwa.
So umesema hapa anatumiwa, aache kutumiwa.
Yeye anatumiwa na anatumiwa kwenye mimi nikisema anatumiwa, yeye anakuwa kashaelewa nimemaanisha kitu gani.
Anatumiwa kwenye nini?
Anajua mwenyewe Mwijaku.
Mwana neno zito hilo. Kutumiwa.
Hapana, yeye anajua mimi.
Naka keki kala ya Hamisa.
No, yani mimi nikisema anatumiwa Mwijaku ninamaanisha vingine, sio yani yeye kashajua.
Na Hamisa. Na Hamisa.
Why Hamisa? Napenda kucompare vitu no, mimi najua ndio nimeongea hivyo kwa sababu ni mambo ya kiofisi, sijamaanisha hivyo ninamaanisha nini.
Kuache kutumiwa. Ajitume mwenyewe.
Ajitume mwenyewe.
Aache kutumiwa kabisa. Naye afungue biashara yake ya mchele.
No, Mwijaku anaenda kujua kufungua biashara yake ya kuuza makapeti. Hiyo nimekuambia exclusive, hamna sehemu ambayo nimeongea.
Makapeti. We anafungulia wapi? Twende siku.
Mtasikia ataongea mwenyewe.
Makapeti haya makapeti.
Mazuria haya.
We. Kabisa.
Kwa sababu mke wake
Kuna moja yako nani ana hela sana.
mimi nimemzidi Mwijaku pesa.
Ndio maana bosi.
Mimi ndio maana nikaitwa boss.
Kabisa.
Hata mke wake Mwijaku anajua Juma ana pesa.
We, sinyambie. Mambo ni moto.
Kabisa.
Bado tupo na bosi kwanza leo tunamuita bosi.
Juma, mtu wa Instagram kiboko kabisa. Hakuna kama huyu Instagram. Akikosekana Juma Instagram, bwana Instagram imedolola. Songe uongo kwa uongo kweli.
Sijui, sikuna page nyingine, kuna watu wengine wanaendesha kwa Instagram haiwezi kupoa.
Kweli. Bwana bila wewe kuposti watu wada jamani haijapita.
Amna.
Kweli.
Sema labda tofauti, mimi napenda kuchunguzaga kwa undani kwa sababu jamii inayonizunguka ni watu ambao ndio wenye wale vile vitu. Lazima nichunguze watu maarufu, skendo imetoka hivi, hiki kimeingia hapa, kimetokea hapa, ndio nitoe, lakini hivi hivi siwezi kutoa bwana.
Kabisa. Unaachana nalo.
Ndio maana napiga kimya.
Diamond unamuonaje kwa msimu wa 2020? Yaani wewe unamuona wapi yani wewe kama wewe?
Diamond namuona mbali. Actually kwamba toka ameanza mpaka sasa anatimiza miaka 10 hajawahi kudrop. Huo ni tatizo.
Kubwa.
Yaani huo ni tatizo, afu ni mtu ambaye amezungukwa na maadui kama wote, afu kichwa kimoja tu. Mtu jiwazi wala ujitikisi kutafakari huyu mtu wa aina gani. Umeelewa? Diamond 2020 namuona mbali sana. Yaani namuona mtu ambaye anakuja kuleta vitu tofauti tofauti. Umeelewa? Yaani namuona Diamond, angalia hapa, ninachompendea. Diamond anaangalia kule. Yes, wewe utamponda hapa. Watanzania wanamkubali, wanampenda. Umeelewa? Vuka Kenya, sogea tu Kenya au Uganda pale. Tokomea mbele huko, afu Google Diamond. Achana na Tanzania. Utakuja kuniambia Diamond ana visu vikali mwaka 2020. Hey!
Visu gani hivyo baba tena mbona unatutisha?
Ana mapini makali. Ana mapini makali mwaka 2020, kila mtu ashike kwake, kila mtu acheze mechi yake, unaambiwa.
Kabisa.
Vitu vingi vizuri ndio anazidi kuwaboronga.
Tunatamani siku moja tukuone kwenye video ya Diamond.
Inshallah mwaka 2020 mtaniona. Sio video, vitu vingi vingi tu vya Diamond mtaniona huko.
Pengine tushakuona.
Hivyo si hivi jamaa, ndugu. Kwa hiyo hivyo kawaida mtaniona tu mwaka 2020 Juma mpya. Tuombeane uhai na uzima na afya njema.
Juma mpya. Yaani ukipinduka mwaka na kufuata Juma mpya.
Juma mpya kabisa.
Kabisa. Bwana jina lako jipya mwaka 2020 jina gani?
Tena na mpango wa kubadilisha jina, umejuaje?
Basi nipo kwenye kichwa chako.
Bado nitakwambia.
Hebu tuambie kabisa.
Nitakwambia. Bado nitakwambia.
Kabisa.
Unajua kila mtu ana maono yake. Siwezi kusema hivyo kwa sababu sijafika, mimi sio Mungu. Kwa mimi nimepanga langu, sijui la mbeleni mwangu. Kwa hiyo acha kwanza mwaka upinduke.
Bwana hilo jina na utatuita waandishi wa habari wote siku ya kubadilisha jina.
Utoto. Mimi nitawaita waandishi wa habari siku naingia nyumbani kwangu Kigamboni. Njoeni sasa.
We, mwaliko wa kwanza.
Hapo ndo.
Kwa salama.
Sasa sio eti jina ni waandishi. Sasa nawasumbua.
Kwa unajenga Kigamboni.
Kigamboni mji mwema tena, na watajua kabisa na location wakavunje nazi.
We.
Mji mwema niko pale.
Gorofa ukaka nyumba fulani.
Kawaida tu, nyumba ya kawaida ambayo ya kisasa, kila mtu akiona lazima aseme wow.
Instagram inalipa baba.
Hapana, ishu zangu nyingine kidogo, sio sana.
Mchele unalipa. Mchele unalipa. Ah, shavu.
Sio sana.
Basi nipe ajira.
Hapana, kidogo mchele utapata, tuombe uzima mwakani.
Nipe ajira. Kabisa. Mwakani katenda kama mwaka huu wangu.
Mwaka huu ushaisha. Unaibaki siku mbili, siku tatu. Mwakani.
Treni ya Kigoma ile unaiona unapanda.
Treni ya Kigoma inawezekana kupanda, tuombe uzima.
Utapanda na nani liu?
Mimi sio Mungu.
Na nani liu utapanda naye?
Na nani?
Kioto mtarajiwa.
No, ni mjamzito, hawezi ku ile ya miezi 6.
We! Kama mimba miezi mingapi? Du, hongera. Upo vizuri?
Asante. Sio wa kwanza huyu. Huyu anakuwa watatu.
Du, una watoto watatu.
Na Ikram na Irham, alafu huyu watatu.
Mimi sija kusema kweli, toka nikufuate sio hata siku moja umeposti mtoto wako.
Kwa nini? Ukiangalia kwenye Instagram yangu, kwenye zile story, ukipekua zile story pale chini, kuna mtoto yuko beach swimming anaogelea, alafu kuna mtoto nimekaa naye nimempakata hivi. Alikuwa amevaa kidole cha clown ya birthday. Yule ndo mwanangu. Alafu baada ya hapo sikumposti tena.
Du, kuna watoto watatu. Na huyu anaokuja mama tofauti.
Yeah. Huyu ndo watatu. Na watoto wawili.
Utegemee naye akijifungua chali.
Hapana. Huyu naoa. Naoa naeka ndani.
Kweli? Kabisa.
Ndio.
Unaliongea gari la misa lo tunzo ile gari la misa lile.
Sitaki kuongelea hiyo issue. Sababu ishapita.
Gari zuri lile.
Isha.
Mimi nimelielewa.
Sawa, hongera zako Hamisa.
Ongea.
Hongera zako Hamisa.
Nani?
Hamisa.
Kabisa. Kilo safi.
Moyo mkunjufu kabisa.
Ah, mbona unasikia eti drama.
Kimoyo mkunjufu jamani, kama gari kanunua kwake. Kwa nini sasa umse? Hongera.
Kabisa. Juma nakupa.
Nakupa hongera.
Anabadilisha jina msimu huu.
Mwakani nabadilisha jina. Take two.
Bwana, naitwa Lokole mtu mbaya hapo. Unaangalia Bongo Trending TV. Bwana, watu wabaya hawa. Usiache kusubscribe. Ili neno la kizungu nalo kusubscribe pale channel na host double double, mtu mbaya, mtu mpumbavu, mtu mwenye vidred vyake.
Na off double double.
Bwana, ya moto hii.
Ya bosi mkubwa mchele, unajua mchele.
Bwana.
Oya, nimchukue kwanza chini. Wewe laba unaiona kabisa hii.
Umeona simu yetu?
Funguo.
Umeona tunatumia nini? Ya mwangazo tunatumia iPhone ngapi?
Anatumia iPhone, anatumia Samsung.
iPhone ngapi?
Samsung. Hii iPhone 7 Plus. Alafu Januari tuna macho matatu.
We!
Alafu Januari
Wewe ujue bosi, Juma ana hela.
Juma ana hela nini?
hela sina.
Oya bosi wetu unajua.
Msinitafute matatizo, hela sina.
Hela za sikukuu tuchukue mapema Juma.
Hela sina.
Hela.
Sija ache huko bwana, ache huko.
Juma.
Umeona, hela sina.
Wow, njoo uone gari ya Juma.
Hamna bwana.
Njoo.
Gari sasa hiyo.
Njoo. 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 Ili balaa hilo wewe.
Gari na
Uliza shilingi ngapi? Muulize shilingi ngapi? Shilingi ngapi dukani?
hela ndogo tu.
Alafu kamechi na miwani usimchukulie poa unajua.
Hela ndogo sana.
Ngapi? Wewe Juma kutupa sisi shilingi 5,000 5,000 nauli 12.
12 tu.
Eh?
Bwana, acha niwahi bwana.
Eh?
Acha niwahi maisha.
Basi hata lifti.
Vimeo vingine.
Basi hata lift.
Lift ni pandeni.
Eh? Kweli? Bwana eh. Kwa tunasha njimu, usichukulie kopi ya kwake.
Oya.
Mchele huo. Eh bwana, yo unaitwa Osta Bravo pia kuniita Switch mtu mbaya so mbaya ndo nimemaliza hivi na brother Juma hivi mtu wa Instagram kwa Chisalama. Eh bwana, endelea kusubscribe YouTube channel yetu Bongo Trend TV online kwa kila siku upate kitu fulani ambacho amazing. Sikuachi hivyo mzee. Ukinuna ukikasirika shauri yako afu mimi sijali wala nini. Tukutane unapokutana Instagram, YouTube channel, mambo yanakuwa dole mzee baba. Hivyo.